Biashara kupata faida ni muhimu sana kwa sababu huchangia kufahamu kama biashara yako ni endelevu au inasuasua. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara inapata hasara, na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara kupata faida kubwa? Video hii inaeleza mambo matano ambayo ninakushauri utekeleze ili biashara yako ipate faida kubwa. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matano ya kutekeleza ili biashara ipate faida kubwa. Ili kupata faida kubwa ya biashara yako, inabidi utekeleze mambo matano kama ifuatavyo. Namba 1, kupata wateja wengi wa biashara. Faida kubwa hupatikana wakati mauzo ya bidhaa au huduma huongezeka kwa kiasi kikubwa. Mauzo ya bidhaa huongezeka kwa kiasi kikubwa pale unapofanikiwa kupata idadi kubwa ya wateja. Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu tano. Kwanza ni uchaguzi mzuri wa kundi la wateja la kuwahudumia. Mbili ni uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Tatu ni kufanya mawasiliano na kundi la wateja uliochagua. Nne, kufahamu aina ya bidhaa au huduma wanayopenda wateja. Na tano, kuwapa wateja bidhaa au huduma wanazopenda. Mbili ni kupunguza gharama za kuendesha biashara. Wakati unaweka mkazo kwenye kuongeza mauzo ya biashara yako, ni muhimu pia kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zimegawanyika katika sehemu tatu. Moja ni gharama za kununua bidhaa au huduma. Mbili ni gharama za kusimamia biashara. Na tatu ni gharama za kifedha. Tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha ufanyaji wa utafiti, uchaguzi wa bidhaa, uchaguzi wa muuzaji wa bidhaa na pia kuingia makubaliano ya manunuzi ya bidhaa. Ni vizuri kuweka mfumo unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na pia zinapatikana kwa wakati unaotakiwa. Nne ni kutengeneza bajeti ya biashara. Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara, ni vizuri utengeneze bajeti ya makisio ya mapato na gharama za uendeshaji wa biashara. Hakikisha unatekeleza kikamilifu hiyo bajeti kwa kudhibiti matumizi yasizidi makisio ya bajeti ambayo umeweka. Tano ni kutengeneza hesabu za biashara. Ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Kutokuweka hesabu za biashara husababisha kutofahamu kama biashara yako inapata faida au hasara. Unachoshauriwa kufanya ni kutengeneza hesabu kwa kutumia njia zifuatazo. Moja ni kuajiri mhasibu ambaye atakutengenezea hesabu. Mbili ni wewe mwenyewe kutengeneza hesabu ukitumia kama accounting packages au njia nyingine mbalimbali.
Na tatu, kuwa na mshauri au consultant ambaye atakutengenezea hesabu za biashara yako. Tumefika mwisho wa video yetu ya mambo matano ambayo ninakushauri utekeleze ili biashara yako ipate faida kubwa. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.